Mke wa rais wa Marekani Melania Trump amewasili Malawi leo akiendelea na ziara yake ya mataifa manne ya Afrika baada ya kuanzia Ghana ambako alifanya ziara ya katika hospitali moja ya watoto wachanga na kutoa zawadi ya mablanketi na vifaa vya kuchezea ambavyo vilitolewa na White House. Bi Trump pia alifanya mazungumzo na mke wa rais wa Ghana Rebecca Akufo-Addo. Mapema leo Bibi Trump alimalizia ziara yake Ghana kwa kutembelea ngome ya Cape Coast ambayo ilitumika katika karne ya 17 kusafirishia watumwa kuelekea bara la Amerika. Ralph Kembo, afisa mwandamizi katika taasisi ya uhusiano wa nje, anasema ziara ya Bibi Trump inaweza kuwa na manufaa makubwa licha ya dhana iliyopo kwamba serikali ya Rais Trump haijali bara la Afrika.
Well, now, presuming that the trip goes well, the impact can be quite positive.
Kama ziara hii itakwenda vizuri, itakuwa na manufaa sana.
By previous
Safari zilizopita za wake wa marais wa Marekani, iwe wanaandamana na waume zao au peke yao, zimekuwa na manufaa makubwa.
accompanying their husbands and also
Kimsingi, watu wa Afrika wanaipenda Marekani na wanamuona Melania Trump kama mwakilishi wa Marekani na watafurahi kwamba amekuja.
have had fundamentally,
Kuna nchi kubwa kama vile Nigeria na Afrika Kusini ambazo hazimo katika ratiba ya safari hii, lakini nadhani hata wao wanaelewa kwamba bara la Afrika lina nchi 50 na huwezi kuzitembelea zote katika ziara ya kwanza tu.
are quite friendly States, and they will view Mrs. Trump as a representative of the United States, and they'll be quite pleased that she has come.
Akitoka Malawi, Bibi Trump atakwenda Kenya na baadaye nchini Misri, huku mkazo ukiwa katika masuala ya huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga katika mahospitali na pamoja na elimu kwa watoto. Melania Trump anafuata nyayo za wake wengine wa marais wa Marekani kutembelea bara la Afrika. Hillary Clinton, Laura Bush na Michelle Obama walitembelea Afrika mara kadhaa.